Na ajali ya barabara upande wa Mumias. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, wameeleza kuwa gari hilo lilipoteza mwelekeo na kugonga daraja kati ya waliofariki na aliyekuwa akiendesha baiskeli, ambapo gari hilo lilimgonga na kusababisha kifo chake. Chifu wa eneo hilo amethibitisha kisa hicho na kusema kuwa miili ya wawili hao imepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Mumias.
Gari katoka huko mbele ikakuja, nikasikia mlio wa tairi ikipasuka. Sasa hiyo kuangalia nyuma, kurudi hivi kuangalia nyuma, hiyo gari kuja ikagonga kwa ukuta ya daraja kando, na hiyo gari ikaanza kuroru juu karibu mara sita juu ikiroru hivi. Sasa nikaona, nilifikiria ni mtu wa pikipiki, kumbe ni mtu wa baskeli alikuwa anatokea huko. Sasa hiyo kwa harakati ya kuroru ikampiga huyo mzee. Mimi kukurudi kukimbia kufika pale kuja kuona huyo mzee alikuwa ashakufa kitambo. Kwenda kuangalia kwa gari juu kabla ifike kwa huyo mzee ilikuwa imepita hivi ikigonga kwa ukuta. Huyo mtu wa baskeli mmoja alikuwa kando, sikuwa nimefikiria ni pikipiki, kumbe ni baskeli. Huyo mtu akaanguka kwa maji.
The vehicle had the right front tire bursts. Then the driver lost control of the motor vehicle. This made him to hit two fellow cyclists.
Na tukiingia viwanjani ni kwamba timu ya Gor Mahia inanuia kuendeleza